قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وبعد. Ndugu zangu Waislamu, cha kwanza ni kumshukuru Allah kwa neema hii inayotrendi juu yetu, neema ya uzima, nasiha na wagonjwa pole, lakini pia na neema ya dini, neematul iman, neematu la ilaha illallah. Cha pili, kutenga muda kama huu tukaisimulia dini ya Allah. Nimefungua suratu Mujadala au kwa jina jingine suratu Mujadila maarufu Qad Samia Allah. Sura hii ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hushuka kwa mambo mawili au aya ziko makundi mawili. Kuna sababu nuzul, kwa nini aya hiyo ilishuka, lakini pia kuna silatul ayati bima qablaha, kiunganishi cha aya zilizopita kabla ya hapo. Suratu Mujadala nazalat hadhihi alayati al-arba min sadri hadhihi sura, zilishuka aya nne za kwanza. Sababu yake ya kushuka ilivyoyumba nyumba ya Sayyida Khawla bintu Thalaba radhiyallahu ta'ala anha. Kuna mama mmoja muumini, sahabia wa Mtume Muhammad, aliteta, aligombana na mumewe, mambo ya ndani tena. Basi kwa umuhimu wa mambo ya ndoa, basi zikashuka aya hizi na kiapo kizito, qad samia Allahu qawla allati. Cha kuzingatia mabwana, ni bahati ya mtende kumpata mke alopoa. Mwanamke hata pengine nami namjua leo mwanamke. Mwanamke Anaweza akakudai vizuri sana talaka, Sheikh, akafungashia akafungasha kila kitu, halafu akitoka nje ukimkisi kidogo, ukimplease kidogo, basi anafurahi, anarudi. Yaani saa nyingine wanadai talaka, lakini uhakika wa mambo hawako serious. Sasa wanaume wengi hatujui, najua haya ya matatizo, ananidai mimi talaka, kwani mimi nina shida naye? Kama ni mapozi hata mimi ninayo. Wanawake wana hii tabia hii, wallahi. Angalia bibi na babu kwanza, hao waliogombana watu wazima. Katika jamii yetu hii imetokea bibi na babu. Babu anamkamata bibi waongee, bibi kakasirika, taki, akaenda mpaka kwao, akamfungia babu mlango. Kwa kweli haikuleta picha nzuri. Babu yule akawa anaondoka, ukimtizama tu anatia huruma. Tizama bibi kuingia ndani, anamchungulia babu anaondoka. Kwa nini anamchungulia? Anamtaka. Alafu alivyomuona vile anavyoondoka kwa huzuni, kinyonge, bibi kaingia ndani analia. Cha kwanza kachukua kipimo cha sukari, kaona presha imepanda sana. Si umetaka watu wewe, umemfukuza mwenzio. Kakimbilia kunywa dawa. Kuchungulia dirishani ili wajue wanawake. Yule babu ni babu kweli, sio babu wa kileo. Maana babu wa kileo kama kijana, subira ndogo. Yule babu kumbe kaenda kununua ua muda ule ule, akawa anakuja nalo. Mjue mwanamke sasa amelibeba lile ua. Yule bibi alivyoona dirishani kaanza kukauka kucheka, alafu alimuona yule babu tu kaingia kanuna. Umeona vituko vya wanawake, lakini moyoni kashukuru. Kuja kamletea lile ua, alitaki analitupa, alafu baada ya pale kalikubali lile ua. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa staki nataka kwa wanawake. Kwa hiyo akikwambia niache, ngapi nikuandikie? Narudia maneno ghali. Mwanaume mwenye sifa tano, huyu mke haachi. Na ukiona tumeacha hizi sifa hizi zinatupiga chenga, Sheikh. Ya kwanza, atif, ni mtu kuwa romantic. Maana ya romantic, mtu mcheshi, anytime yuko nomo, hata kama kaudhiwa. Binadamu wa aina hii tumewapoteza kuanzia miaka ya 90. Leo baba anakerwa na mama, nyote mnajua leo mzee kavurugwa. Jamani, kweli si kweli? Lakini mzee wa zamani anaficha hasira na ndo ucha Mungu. Allah anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Leo watu hatuna hawa wenye kuficha hasira. Ficha, umekasirika kweli. Imam Ghazali anasema anayeudhiwa alafu hakasiriki, huyu punda wa hedi. Ukiwa unaudhishwa afu yani unaudhiwa afu unacheka, shekhe wewe punda. Si mimi Imam Ghazali. Lakini yule anayepewa nasaha baada ya hasira hashuki, huyu ni shetani rajim. Patamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qadhama ghaidan wa huwa yaqdir an yunafidhahu da'ahu Allahu yawma alqiyamati min khalaikil bashar yukhayyiruhu min huril ain. Atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kurevenge, Siku ya Kiyama Allah atamuita mbele ya shingo za watu, amchagulishe mwanamke wa peponi. Kabla ya hesabu, bwana chagua chombo hapa kabla sijavigawa hivi vyombo. Yoyote unamta ayuha, yoyote anayemtaka Mtume, kwa kuzuia hasira. Na mabwana, tukizuia hasira tuna solve mambo mengi, lakini kwa kutokudhibiti hasira tunaharibu ndoa, tunaharibu kazi, tunaharibu misikiti. Hizi hasira jamanini, zimeumbwa Jumanne ili tuingie peponi. Ghadhab. Kwa hiyo mwanaume mwenye sifa ya kwanza anaitwa romantic, mcheshi. Mwenyezi Mungu anijalie mimi nanyi tusemeni amin. Maana mwingine ata comment, yani huyu ustadhi ana mke? Mimi nami naomba nipewe hizo sifa. Kusema rahisi sana, kutenda. Kutenda. Na usimsome Sheikh Othman hapa mimbari, hawezi kumjua. Ili mtu umjue, shekhe tembea naye, safiri naye, kula naye, lala naye. Kwa hiyo ukienda kumuuliza mtu mke wake, atambia huyu mtu na nusu au hamna kitu. Anayeyasema mbali na anayeyatenda mbali. Kusema ni rahisi. Takiwa tuombe Mungu sana, tuseme kwa vitendo. Romantic, hii sifa inarudi kwako. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume mcheshi, mlaini, romantic. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume nadhifu, mwenye sifa ya usafi. Hizi zote bado rahisi. Ya kwanza ngumu kidogo, kuficha hasira sio kitu rahisi. Lakini mwingine hasira mpaka mishipa ya shingo imemtoka, mpaka anatetemeka, utakufa. Ya pili, unadhifu, hii nyepesi. La tatu, ukarimu, pia nasema jepesi, wanampenda mtu mkarimu. La nne, kimbunga sasa. La nne, asabiran, wanampenda mwanaume mvumilivu, na uvumilivu wenyewe kumvumilia yeye. Yaani mwanamke yeyote anaenda ndani ya ndoa, na ile ndoa ni wewe ndo umeianzisha, kwa hali yoyote umvumilie. Na mabwana, kumvumilia si kitu rahisi, wallahi si kitu rahisi. Kabla hujaoa unaona wanaachanaje, wanashindwaje kuelewana. Mabwana, timbwili hili lilimzukia Mtume Muhammad, alisusa miezi mitatu. Wamemchanganya mpaka Allah kaingilia kati. Sallu alaihi. Mimi na wewe kitunguu sijui ataingilia nani sasa. Maana Allah aliona ataharibikiwa mtume wake. Lakini sasa si ndo tushaona vile lilivyoingiliwa kati, ndo wahai, ndo darasa hizi. Mambo mengine yamepitia kwa mtume, tusome. La si hivyo shekhe, utaishi mjane, utaacha kijana mke kizuri kitamu. Tutaoa tu, tutaoa tu. Mwanamke umvumilie, usimuache. Subira na uvumilivu inahitajika sana. La mwisho, wanamtaka mwanaume alokuwa amiri, yule amiri ambaye mambo yake anayatekeleza mwenyewe, sio kila kitu mpaka apangiwe, anaijua ndoa. Na hili linahitaji neema ya akili, sawa? Mabwana, muombeni Allah atupe neema ya akili, kwa sababu kuna mtu ana elimu kubwa lakini akili kisoda, akili yake ndogo. Na kuna mwingine zero brain, hajasoma hata la saba, shehe kichwa hatari. Si kwamba ukishasoma una akili. Kuna mwingine kasoma na kusoma lakini mjinga mmoja, akili hamna. Hamjai kuona hivi? Mtu ni kiongozi na hawezi kuongoza mpaka ashauriwe, mpaka awekewe mtu wa kumuongoza. Ni neema ya akili hajaipata. Unamkuta mtu kazi yake kamera, lakini kwa sababu akili ndogo, basi wewe unayepigwa kamera ndio unamuelekeza, shehe niambie basi hata nifunge vifungo basi. Umeona, ni kazi aloisomea, lakini akili haina nguvu hiyo ya kumwezesha hapa nifikirie, mpaka umwambie umechukua betri ya akiba, ikifa ghafla inaweza ikafa. Sasa wewe si umesomea hii? Swallu ala nabii.
Kwa hiyo pia ndoa inahitaji neema ya akili ya sawa sawa. Na mimi nasema bora ukose elimu lakini uwe na neema ya akili. Mnasemaje? Yale yalokuzunguka utayaweza kwa urahisi. Na dini ya Allah inahitaji akili. Akili ndio fikra. Vikipatikana vitu viwili ndio moto mkubwa, elimu kubwa, akili kubwa. Hayo ndio mambo. Ukimsikia mtu anaitwa profesa, si kwamba kuna cheo mtu akisoma masters, PhD anakuwa profesa. Na la la la, wote mmesoma sawa, ila kuna iktishafu, kuna uvumbuzi. Yaani akili yako inawaza vitu ambavyo watu wengine hawawezi wakawaza. Mfano, kuna mmoja profesa aliwaza, aligundua maji baridi ukiyaweka kwenye friji na maji ukiyachemsha kidogo ukiyaweka kwenye friji, yale yaliyomchemshwa kidogo yanaganda haraka kuliko ya baridi. Watu waliofanya tafiti ni kweli, akaambiwa profesa. Kwa hiyo ukimwona mtu tu anaitwa profesa, kuna kitu kagundua. Sio profesa kujipa, mi profesa. Profesa wapi wewe? Umegundua nini? Shafahamiana eh? Huyu aliogundua bajaji za gesi profesa, hata kama hajasoma. Sawa jamani ni eh? Sina mimi nimegundua zofu jinsia au? Haya, sasa kwa hiyo mambo ya ndoa iliyokuwa yanasumbua mpaka tokea zamani. Tokea zamani aya za kwanza zikazungumza jambo hili. Aya 5 na 6 ni silatul ayati bima qablaha, hapo hakuna jambo. Lakini tukianzia aya ya 7 sasa, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hapo kuna sababu nuzul ya kumsalimia mtume vibaya, sama alaika wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihillah, wakija kukupa salamu si vile Allah alivyokusalimu. Mtu akikusalimia mabwana, mwambieni abainishe salamu. Ukiambiwa tu salamu alaikum stadhi, umeombewa laana hivyo. Maneno ya Kiarabu ya hatari sana. Aseme assalamu kwa nakira, assalamu. Lakini ukisema pia salamu alaikum haimo. Anza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini salamu alaikum yake ufe, hatari hiyo. Assalamu. Haya, hizo aya hizo. Kundi la tatu kuanzia ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis. Waheshimiwa watu wa Badri walikuja, watu wakaambiwa nyanyukeni wakae. Watu wa Badri ni watu watukufu, wengine wakakasirika, zikashuka hizi aya. Wewe unaweza ukampisha mtu kwenye kiti tu, Allah naye akakufanyia nafasi ya riziki ya ilmu na kadhalika. Idha qila inshuzu fanshuzu, kiambiwa sogeni sogeni. Kundi la nne katika sababu nuzuli, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Hizi ilikuja kumuuliza mtume maswali mengi, mpaka asema takartadi nini hawa? Maana kila kitu mtume, na hii ni wahai au mambo yako tu umechomeka chomeka. Wakaekewa sasa, mkimzungumzisha mtume lazima mlipe. Kiuliza swali lipa. Ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Mnaona ugumu nyie kati ya mazungumzo yenu kutoa chochote bwana. Punguzeni maswali, kwa sababu walaqad ahlaka alladhina min qablihim bikathrati masawilihim wa ikhtilafi ala anbiyaihim, waliopita kabla yenu wameangamia kwa wingi wa maswali yao na tofauti ya mitume yao. Angalia watu wa Bani Israili walikuwa watukutu hawa. Nabii Musa anakuja na kitabu, anamwambia hicho kitabu kakupa nani? Allah. Walipopewa tulikuwepo. Twendeni mkasikie. Wanaanza kusikia maneno matukufu, wanaanza kuambizana, bwana, mmemsikia Godi kasema. Wanadharau. Akasema sema, sasa utajuaje kama jini shekhi? Wakamwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaha. Anaogopa nini? Hatukuamini, aje tumuone alivyo. Wote wakafa pale pale.
Naona masali hayo yalikuwa kifedhuli. Nabii Musa aliogopa. Mfano mimi nimekaa na nyinyi hapa msikitini, waliyadhu billah, nyote kila mmoja chali, afu nabaki peke yangu, mnakufa. Ufikiri nitakaa? Si nitakimbia. Maana nitaulizwa haya umewafanya nini? Ndio yalomtokea Nabii Musa. Sallu ala nabii. Kila mmoja ti bwana vipi, na mimi nakufa, na mimi wote wakafa. Azma ya Rabbi, nitaulizwa wape uhai. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Baadhi wanasema walilazwa tu nusu kaputi kwa sababu wafai harudi. Wengine wanasema kwa sababu ni Allah alisema, walikufa kweli, walikufa kweli. Sasa aya hizi tunajifunza kitu. Kuna sababu nuzuli, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum. Kwa kifupi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amekaa sehemu ya dhiki ndogo ya kujibanabana, akamwambia masahaba atakuja mtu azraqun. Azraqun ni mtu albino. Alipotokea tu ile albino, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyoshea kidole, ambia alama ntashtamani anta wa fulanun wa fulanun, hivi wewe albino wewe, kwa nini unapenda kunitukana tukana sana mimi? Tena we na mzee fulani na mzee fulani. Fadaahum biasmaihim min nafarin, kwenye lile kundi la masahaba akawataja, hamuishi kumsema na mnikome. Wale watu, Mtume hapana, mimi sija kusema bwana. Ambia we ndo hasa kiongozi wao, mnanisema mimi. Maimamu muwe mnasubira, watu wamemsema Mtume, wewe ukisemwa jicho lisikutoke. Hiyo nayo ni sunna, mwijue hiyo ni sunna imempata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusemwa imo. Ndio ikaja alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu. Huoni wale ambao wanawapa uongozi wale watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu ameshawakasirikia. Ma hum minkum wala min, nyi si katika wao wala wao si katika nyinyi. Wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun, na wanaapapa juu ya uongo huku wanajua. Aya hizi zimewazungumza almunafiquna, lakini mimi siko huko, nataka kufanya istimbati kwa ruhusa zenu. Nataka kufanya istimbati ya urafiki. La tajidu qauman yu'minuna billah, huwezi kuwapata watu ambao wamemwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, yuaduna man hada Allah wa rasula walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, wakawafanyia mapenzi maadui wa Allah na mtume wake, japo wawe baba zao, wakwa zao, au watoto wao, au ndugu zao, au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, Mwenyezi Mungu amethibitisha katika mioyo yao imani, wa yadahum biruhin min, na ameitilia nguvu kwa roho kutoka kwake. Aya hii ilitrendi vita vya Badri, Ilitrendi kule Badri. Hapa ndo nitapata istimbati kuliko pale nilipotoka. Katika vita vile masahaba walikuwa wachache, 300 na kidogo, makafiri robo tatu yao, 1000 na kasoro. Wakatakiwa wapigane, akatolewa Shaiba, Utba, Umayya. Huyo Shaiba habari zake mkono wake watu 6. Huyo Utba anapigana anazunguka juu ya tumbo la farasi. Umayya akipanda ngamia miguu inaburuzika chini, mijitu ya sawa sawa. Wametoka, Mtume anaambiwa toa wa kwako. So Mtume ni komando, anajua mambo ya vita. Alivyotolewa Utba, kamtoa mtoto wa Utba, kaambia nenda na mzee pale. Shaiba katolewa mtoto wake, Umayya katolewa mtoto wake. Watu wasema mambo gani kugombanisha mtu na mzee wake? Kipenga akijapigwa, kila mtoto kashughulikia shingo ya mzee ipo chini. Pale ndo walipoanza kushindwa simanzi. Muhammad mtu mbaya kiasi hichi, gombanisha mtu na mzee wake bwana. Sasa braza hajasilimu, wewe unamuua mzee, wewe una akili, wewe unadanganywa na huyu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wa duna man hada Allah.
Hawana mapenzi, hawana mapenzi na watu ambao hawajamwamini Allah. Sayyidina Abubakar ndo ilikuwa too much. Kuna mtoto wake mmoja nafikiri ni Muhammad ibn Abi Bakar, kakake Saida Aisha, alichelewa sana kusilimu. Yaani mahshari ya vita haoni mtu yoyote, anamtafuta mwanae tu. Anambia shenzi wahid, leo uli ugali lazima nkuwe we kafiri we. Wallahi masahaba wana maajabu, kamtafuta vitani. Sasa mtoto hajasilimu ana huruma huruma ya undugu. We mzee, si upigane na watu, mimi nakutaka wewe asa. Mpaka vita vikaisha hajamuwai. Mchana anakula wote ugali nyumbani. Sewe mkorofi nimekukosa, ambia mzee umeniandama. Kumbe baadaye alikuja kusilimu. Sallu ala alhabibi. Sasa istimbati yangu inataka kuonesha kwamba rufaqa'u su akhilla hawana nafasi katika life yetu, kwa sababu dinul mar'i si mar'u, Sheikh Muhammad ataniweka sawa, fi sahibihi, dini yako ipo kwa rafiki yako. Dini ya mtu mabwana ipo kwa rafiki yake. Mimi dini ya Othman Michael ipo kwa rafiki yangu, haipo kwangu. Maneno ya Mtume Muhammad. We rafiki yako nani? Nani amekushikia dini? Unajua kuna watu wamekuwa tablighi kindaki ndaki kwa sababu kampata rafiki wa tablighi. Wa kwanza mimi, kuna bwana mmoja aitwa Saidi Ali. Saidi Ali amenifuata huko, alikuwa rafiki yangu tu ananipenda. Kanifuata huko Kota, mimi naishi Kota kwenye nyumba ya Kikristo, japo sikuwa Mkristo. Kanishikilia koo, bwana twende, bwana twende. Nikatoka siku tatu mpaka nikawa mwana tablighi mzuri. Tunaelewana vizuri? Dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja wenu aangalie nani wa kumfanya rafiki. Nisikilize kwa masikio mawili. Ukiwa na rafiki mwema utatengenekewa. Ukiwa na rafiki mbovu, shekhe, upinduki umekwisha. Rufaqau su, marafiki waovu. Yani kama una rafiki yako mvuta bange, umekwisha. Kama una rafiki yako mwizi au una jamaa tariku swalatu, we umekwisha. Hata uwe mwema, kumwathiri ni ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha maanawi, alhisi maanawi. Alikuwa akipenda vitu vitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ju'ilat qurratu aini li fi sala, alikuwa anapenda sala. Cha pili, annikahu, alikuwa anapenda ndoa, sio wanawake. Kuna tofauti ya ndoa na wanawake, anapenda mambo ya ndoa. Na jambo la tatu, ajmal al-atur, a'la al-atur almisk, alikuwa akipenda perfume, mafuta mazuri. Shurahu baadhi wanasema maana ya mafuta uzuri ni kwamba alikuwa hapendi kukaa na watu wabaya. Hana rafiki yake hata huyu mmoja mbaya, yeye atafuta marafiki wazuri, kwa sababu ujahili au ubaya una nguvu kuliko wema. Ona hivyo hivyo, tunaelewana eh? Shemungia, ubaya una nguvu kuliko uzuri. Hivi sasa wakitokea madaktari 10 wakampima mgonjwa, wanampima kipimo cha ukimwi, madaktari 9 wakamuona mzima, alafu mmoja tu aseme anao VVU, ameathirika, lazima warudie upya. Ni kweli si kweli? Huyu vipi wewe umeonaje? Lazima ule ubaya. Lakini tuje upande wa pili, madaktari wale wale 10, 9 wampime mgonjwa wote waseme tumeona ana ukimwi, alafu mmoja aseme huyu mzima. Wafikiri watazingatia? Tambia kaangalie vizuri vipimo vyako, kashaisha huyo.
Keshaisha huyo, kwa sababu ubaya una nguvu kuliko wema. Katika mandhari hii, ukiwa na rafiki muovu atakuathiri kwa urahisi mno kuliko rafiki mzuri. Sasa ukiwa na rafiki mbaya, awe mwema, awe mke, awe mume, umekwisha, umepotea. Sasa leo shika peni yako na kalamu, nikufundishe marafiki wa kukaa mbali na wewe, marafiki aina 10. Ukiwa nao adinuka yahliku au tuhlaku, yuhlaku din, yahliku din, rufaqau su. Marafiki waovu wanainyoa dini yako. Ukinyolewa ukiwa salon, sawa, halaq yule anakupiga upara, basi dini yako nayo inanyolewa. Kuna rafiki ukiwa naye, elimu kwako itakuwa kituo cha polisi. Mnaona hizi elimu za dini, si mnaona hatusomi, hatukai darsa. Shauri huna rafiki huyo wa kukushawishi, ila rafiki aliyokuzunguka ni rafiki ambaye shekhe utakuwa usomi, anaanza kukukasimia. Ukitaka kusoma unasoma ili iweje shekhe? Wewe huoni waliosoma mama ntilie wameishia kuolewa, wengine makonda ya daladala, hawana kazi. Unasoma ili ifikie wapi? Elimu nini? Umemwona yule Mo kasoma, umemwona Bakhresa kasoma, wewe unasoma ili iweje? Na unasoma uwe shehe sana. Shekhe, hayo ulioyajua yanatosha, tekeleza ulioyajua. Unasoma mpaka uende wapi? Hivyo vitabu umetunga wewe, wenzio wanasoma, kuna nyuma yao wanaowasimamia. Poteza muda tu. Na wakati maisha ya mwanadamu ni elimu. Wallahi, elimu ni jambo kubwa sana. Elimu, education is a key of life. Elimu ni ufunguo wa maisha. Ukitupa elimu, umetupa maisha yako. Wale waliokuwa maikulu, waliokuwa mahospitalini, waliokuwa mapilot, waliokuwa madokta, mabwana ni elimu. Mimi sina elimu lakini si mjinga. Lastu bialim walastu bijahil. Mimi si msomi lakini si mjinga. Nikisema ni mjinga, hata kama ni mstari mmoja nitakuwa nimeidharau neema ya Allah. Sasa nasema mfano, kukaa hapa mbele, hii ni elimu, hawezi kukaa kila mtu akasema. Tumeelewana vizuri? Elimu ndo uhai. Ukikosa elimu umekosa kitu kikubwa. Wataalamu wa elimu wasema elimu inaanzia elimu maulidi ila lahadi, toka umezaliwa mpaka unaingizwa lahadi mwanandani, pale ndo ishu ya kusoma imekwisha. Mtume nubia bi iqra, Mtume aliambiwa iqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma bwana. Na yeye akasema alilmu dhalatal mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapoipata huwa ahaqu biha, kwa thamani yoyote abebe. Na kusoma kwa Waislamu sio unasoma kidogo, ukianza nasari mpaka university, ukianza ibtidaia mpaka jamia mpaka idadia mpaka wapi, nitakiwa unasoma mpaka unamaliza, hakuna kusoma kidogo. Ukiwa na watoto wawili, si kwamba mwanamke hana faida kusoma. Wanasema mtoto wa kike mpigie mahesabu ya kusoma mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Inna ma'rakata al-yawma ma'rakatul ilm, vita vya kileo ni vita vya kielimu. Hivi sasa kuna vijana wadogo wana masters, wana degree, wanapasua, wanasoma. Shekhe, kuna watu pale ofisini kwangu wananitembelea shekhe, na shahada nzito, wanahitajika kwenye makampuni, wanaandikwa kazi. Yaani unaona kabisa huyu anaenda kupasuka sasa hivi. Elimu. Alafu ni mtoto wa kike mdogo tu, elimu. Kwa hiyo kuna rafiki ukiwa naye, elimu kwako itakuwa ni kituo cha polisi. Kwa hiyo ukiandamana na mtu anayekuambia elimu haina kazi, huyu ni adui.
Kaa naye pembeni, ataharibu dunia yako na akhera, kwa sababu akhera yenyewe inahitajika ilmu. Alilmu malun. Sayyidina Ali aliulizwa maswali 10 kuhusiana na ilmu. Elimu na mali bora nini? Asema elimu bora. Alilmu yaharusuka walmal taharusuhu. Elimu inakulinda, lakini mali unailinda. Alilmu yazidu biinfaq walmali yanqus biinfaq. Elimu ukiitoa inazidi, si umemake revision mutala, lakini mali ukiitoa shekhe inapungua, asikufiche mtu. Sahibul ilmi, mtu mwenye elimu husifika kwa ukarimu. Shekhe anacheka na kila mtu, ukifika bwana anakupa mkono shekhe, shekhe ni wa kila mtu. Si mnaona hivyo? Mashekhe hawa tu kwenye mitandao, unasemaje kuhusu shekhe fulani? Mashallah, yule shekhe mcha Mungu sana. Yani sahibul ilm, kila mwenye elimu husifika kuwa karibu na watu, walakin sahibul mal, mwenye mali husifika kuwakimbia watu na ubaili. Ambia yule hapa bombomu hawezi kusali, anaogopa virungu. Hatoi chake hakitoki. Lakini mwenye elimu kiukweli husifika kuwa karibu na watu, au mnasemaje? Lakini mwenye mali husifika kukaa mbali. Sasa bado elimu iko juu sana. Kuna rafiki wa pili ukiwa naye, utaonekana umerukwa na akili. Usishushe heshima yako. Hakuna kitu kikubwa wallahi kama heshima. Heshima yako wewe mwenyewe kwanza uwe mdau wa kulinda isishuke, alafu uwe na security. Umejizuia mwenyewe usijishushie heshima, alafu uweke ulinzi watu wengine wa pembeni wasije wakashushe heshima yako. Sasa kuna watu wengine hata mfanani, unaonekana na wao. Wewe unatembea na mtu ameregeza suruali, watu waambiwa wavae suruali, hana heshima kijana huyu. Hata kama ni mwanao unajinasibisha naye wa nini huyu? Kasuka, kafanya vipilipili, mwanaume kapiga kipini hapa, na wewe unaonekana uko naye eti kisa msanii. Msanii wa nini bwana? Kashusha heshima. Kaa mbali na mimi, vaa mavazi ya heshima. Eti ni binti yako kavaa mini sketi, utashusha heshima. Eti ni dada yako kavaa suruali, atakushushia heshima. Unakaa na wavuta bange, watakushushia heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai na watu wa ajabu ajabu. Hivyo hivyo hata mtu akiwa tayari kuswala, kaa naye mbali, kwa sababu anaacha sala mtihani. Mtu akiwa anaishi na vimada, kaa naye mbali. Yani mtu wa ahwali, mfuate kumlingania basi khalas. Kuna baadhi ya marafiki ukikaa nao utaonekana umerukwa na akili, japokuwa wewe una akili timamu. Lazima uwe makini sana. I am looking after my honor very much. Wazungu wanasema naitunza sana heshima yangu. Wanasema heshima kitu cha bure. Heshima kitu cha bure. Huyo rafiki wa pili. Hauna rafiki huyo? Una rafiki hana siri ya watu wanasema tu, alafu ndio rafiki yako. Kuna bwana mmoja simtaji, alikuwa anasoma mkoa fulani, kijana mwenzetu. Basi wakati anasoma huko anajinasibu, Othman Michael rafiki yangu kweli, zamani hiyo. Sasa yule bwana ana vituko sana darasani. Siku nikaja kukutana na jamaa yake, akasema kumbe Othman, wallahi tena huyu bwana ni marhumu. Jamaa mwenyewe ni mdogo wake Maulana Abubakari maskini Mudhir. Anaambia ala, kumbe Othman Michael ndo wewe bwana. Basi mimi nilikuwa nakuona mento mento kama yule jamaa anayesema wewe rafiki yako. Nikamwambia sikasema yeye, kwani mimi nimekwambia rafiki yangu? Anasema tofauti kabisa. Ah, wewe huwezi kuwa rafiki yake. Umeona hiyo maneno hiyo? Kabisa.
Lakini pia kuna rafiki watatu, ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni kila kukicha. Au kabla ya madeni, kuna rafiki watatu shekhe, ukiwa naye Allahu Akbar, utakuwa ombaomba na kuomba aibu. Na kwa Muislamu kuomba ni haramu kabisa, utafuliwa una nyama usoni, na ukiomba utakuwa hukinai, utapewa pazia la ufukara. Kuomba hakufai. Mabinti wa leo kilichowaponza kuomba. Akiomba namba ya simu, mtumie vocha, nunulie simu basi, nunulie gauni basi. Na mwanaume hivyo hivyo ana nguvu zake, mtoe buku basi, mtoe buku mbili basi. Kwa hiyo kuna rafiki ukiwa naye utakuwa shekhe mtu wa mizinga, na asikufiche mtu, watu wanakuvumilia tu, lakini ombaomba mtihani mkubwa. Siku moja niko pale kwa Machuchu, nimeleza muhadhara. Sasa kukaja mtu mmoja muumini, tumesali naye. Sasa sijajua hata ananiambia nini, simu inaita mfukoni, basi kama ilhamu tu nikapokea. Kuna muumini mmoja anasali kule kwa Biti Musa, akaniambia Sheikh, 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 umeipokea simu? Nikamwambia ndio nimepokea. Huyo amekuja kukuomba, kazi yake kuomba omba, atakupiga mzinga usimpe. Akasema la, haya nakupigia. Naam Sheikh wangu. Ambia Sheikh, wallahi sina nauli, hebu nisaidie bwana, unaona tena wewe sijala tokea mchana. Nikamwambia sina. Sinishapewa taarifa mapema. Hatari. Siku moja sijui ilikuwa Lindi Kariakoo, nilitoa hutuba sijui mawaidha ya kawaida, akaja mtu, oh, habibi, habibi, akanikumbatia bega la kwanza, mashaallah. Bega la pili akanong'onea, una buku ya karibu hapo? Hapa hapa. Kirungu. Kirungu. Tukisoma kwenye Fadhaila Amali inasema heshima ya muumini ni kukinai vya watu. Lakini kuna rafiki ukiwa naye shekhe, unajikuta umeingia kwenye msururu. Anasema kwenye msururu wa mamba kenge ya kosi. Yaani unakuta nakupigia mahesabu. Unajua Bakhresa kila Jumanne anatoa msaada pale, twende tukaombe. Yaani ushajikuta ni shekhe kabisa, unasubiria futari za Ramadhani kwa mwindi fulani, unakumbushana shehe tarehe hiyo. Tunazalishwa shehe bwana, kwani kuna shida gani? Acha nipige picha tuchukue vitu sisi. Mfano wake unakwenda hapo, unaenda kuomba, haujakatika mikono na miguu, haujakosa macho, haujakosa akili. Wao wamepataje, wewe unakosaje? Pambana. We born to suffer. Tumezaliwa kwa ajili ya kuhangaika. Shehe, narudia tena, kuomba kubaya. Wewe unaonaje una babako afu anaombaomba? Mmekuwa lakini mzee kazi yake kuomba. Unaonaje? Nasikia kuna hata wengine wanajitiaga utomvu macho yafe ili waombe. Inna lillahi, kuomba kubaya. Kuna ile mtu haja ya dharura, ya bwana nisaidieni, dharura. Lakini kuna mwingine kuomba ni tabia yake tu. Ndio leo tumewarithisha watoto wadogo, unafikiri wana haja hiyo, lakini hakika wamepandikizwa. Ukipita mjini utakuta watoto wadogo wachafu, kambeba na kitoto chingine mgongoni, anaomba, anaomba. Juzi mimi nilikuwa Ilala. Wakati nilipokuwa Ilala, akaja mama mmoja hivi, wako watatu, wakaomba, nikawapatia. Nilivyowapatia nikamwambia gawana na wenzio. Pale pale yeye hajaomba, nimeomba mimi. Ha, wape na wenzio. Yaani hapo hapo umeomba afu una roho mbaya. Basi nikasogea sehemu nyingine, kuna kitu nilikosa. Nilipofika pale nikakipata. Ilikuwa juisi ya mua. Nikamuona yule mama anakuja, nikajua anapita, kaja kuniomba. Kashansahau kama aliniomba pale. Nikamwambia wewe si nimekupa basi samahani, samahani. Mama umeniambia hujala, nishakupa hiyo bado. Si tabia sawa sawa. Inakera. Hasa sehemu za kumbi za starehe watu wanakula, mnaenda omba.
Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakuwa ombaomba. Rafiki wa nne ni rafiki mbaya. Ukiwa naye atakutoa nyumbani kwenu, utakwenda jela. Wewe una rafiki ana madili madili, anauza sijui kete, drugs, shisha, bange, madawa. Akwambia wewe achana na hizi mambo, watu wa madili sijui umeingia hapa umetoka. Na unajua kwa sababu unalewa, akija anakupa 200 200. Nimepiga issue, si watu wa issue. Bado ananunua silaha na wewe unashiriki naye, kaa naye mbali Sheikh. Hapa si peponi, ukikosa usibabaike sana na vitamu vya halali. Huyu atakuponza. Ukimwona mtu wa kesi, kaa naye mbali kabisa. Hata mtoto wako muepushe, mwambie kaa naye mbali huyu, usimsogelee kabisa, ni hatari. Kwa sababu wote waliofungwa magerezani si kwa makosa yao kujinasibisha. Ukienda gerezani kutembelea utajifunza vitu vikubwa sana. Yaani ukimwona mtu haeleweki, shekhi, kaa naye mbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao atakutoa nyumbani kwenu salama, atakupeleka jela, na usishangae ukaenda kuozea jela. Yaani ukimwona mtu hata stori zake za matani matani, lakini utani wa kweli, anazungumza vitu vya hatari kila saa mdomoni mwake Al-Qaida, Al-Shabaab, sijui jihadi gani, havieleweki eleweki, kaa naye mbali, atakuponza. Watu wanasikiliza ule mnasaba. Hichi kipindi cha watu walioambiwa sijui wasiojulikana hawa, wengi wameondoka kwa midomo yao, wala hata hawajinasibishi, ile kusema sema wamekwenda mbele. Make mwingine anapenda kusema tu, mdomo ulimponza kichwa. Kwa hiyo ukimwona mtu haya mazungumzo yake huyaelewi, kaa naye mbali. Haya yote matumizi ya nini? Akili. Kaa naye mbali. Rafiki wa sita, sio? Rafiki mwingine wa sita ni rafiki ambaye ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni. Ye kila siku anakupa chaneli, bwana, kuna benki fulani inakopesha shehe wangu pale bila riba. Unajua haya maisha marahisi, kilichokosekana mtaji tu, kakudanganya nani? Umeongea na Allah we? Mkizitia tu milioni 100 hapa tayari nishatoka. Yaani watu hawana hofu kuinvest kwenye kitu hakipo. Hapa ningepata milioni 60, na akipewa hana hofu nayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajaridhika na maisha yao kwamba hii ni kadari ya Allah, muda ukifika bila kukopa Allah atatunyanyua. Kila siku unapewa akili mpya kwamba wewe zimetoka bajaji za mkopo siku hizi, angalia ulipofikia Sheikh. Chukua pikipiki ya mkataba. Wewe unaogopa nini? Kijana ajishughulishe. Umeenda mbio, umechukua pikipiki ya mkataba, umechukua Uber ya mkataba. Hivi sasa hesabu haipatikani. Walivyochukua tu kijiwe kile hamna tena, akichangamki. Unaanza kupita kwa mashentilie, dua bajaji yangu inafushwa moshi hatari. Sijui hizi bajaji na moshi, dua hizi na moshi, sijui hata zinaendaje endaje. Pigwa moshi, pigwa bukhuri, ogeshwa maji ya bahari. Siku hizi unajua hizi bodaboda zimeharibu biashara bwana. Taksi unachukua ulikuwa hujui kama taksi zinakufa. Hesabu inatakiwa. Mwenye deni anataka hela zake. Ungefanya subira. Wewe unadanganya tu ukachukue mzigo India. Una kanzu huko. Wewe chukua pesa, usiogope Dubai, mimi nakuonesha biashara. Mbona fulani katoka? Chukua uone. Kwa hiyo kuna mtu ukiwa naye shekhe utakuwa mtumwa wa madeni. Anakwambia unakaa hivi mpaka lini? Watu kuhangaika. Wenzio wanatembea na pressure, wewe tulia hivyo hivyo. Wewe tulia hivyo hivyo, mdogo mdogo ndo mwendo. Slow slow but sure. Shay'an fa shay'an. Siwe na haraka. Rafiki wa nane ni rafiki mbaya. Rafiki wa nane ni rafiki ambaye ukiwa naye utarudisha registration mapema kwa Allah. Wajua sote sisi tuna usajili.
Utaishi miaka 10, miaka 20, miaka 30. Lakini kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakufa mapema, tena utakufa mdomo wazi. Wana hatari hatari. Rafiki mwingine mbaya kuliko wote ni rafiki ambaye ukiwa naye atakusababisha ujute mpaka unaingia kaburini. Majuto ni mjukuu. Unajua kuna ile kujuta mara moja, da bwana, nimeazima pikipiki ya jamaa, nimepata ajali, ananidai, najuta nisingeazima. Mwisho utamlipa, familia itaingilia, mkishamalizana majuto basi. Lakini kuna majuto kwa sababu ya marafiki unayapata mpaka unaingia kaburini, wewe unajuta. Mfano mabinti wa kike hawa wana rufaka usu, mtoto mzuri wa kike anaanza kutafuta marafiki wasiotulia, wanamdanganya twende night club, uoga wako ndo umaskini wako, wanamdanganya fulani anakutaka we, itakuwaje? Itakuwaje nini? Amenipa hizi pesa, kamsikilize. Anakwenda anapewa soda, anawekewa kwenye kinywaji kilevi, au anawekewa dawa, anasinzia, anabakwa akiwa amelewa, anapigwa mimba hapo hapo, na siku ya kutolewa usichana mimba inaingia faster. Mwisho anashika mimba. Akizaa huyu ameathirika kisaikolojia. Kwanza atakuwa mama wa baba wawili, sasa yule hatomuoa. Akiolewa sehemu nyingine ni mwanamke wa kwanza duniani mwenye baba wawili. Atahitaji huduma kwa ajili ya baba wa kwanza na atamuhitaji matumizi mume wake huyu. Hii ni changamoto. Na saa nyingine asiolewe ndio chanzo cha kwenda kuuza vitumbua nyumbani na mtoto mgongoni. Chanzo marafiki. Huku kwa wanaume ndo kabisa. Shekhe, kulikuwa kuna kijana mmoja mzuri, ameoa mke wake mzuri, wakazaa watoto wao wazuri, na Allah amebariki. Mtoto wa kike kwao wako vizuri kiuchumi, mtoto wa kiume baba yake ana mali, kwa hiyo wana kipando chao, wana nyumba yao, wapo katikati ya mji kama Dar es Salaam Posta. Kamkuta mkewe bikra, ndoto za maisha yao, wamepata watoto hawana ila watoto wazuri. Mpewe nini baada ya hapo? Mapenzi moto moto. Lakini huyu kijana kaanza kupata marafiki zake wauza madawa, wanakuja usiku, wanapiga stori, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake, wanavuta sigara, wanaanza kula marungi. Ikafikia hatua huyu mwanamke anamwambia mume wake, mimi sitaki hao marafiki yako, sitaki kusikia moshi wa sigara, basi tajifungia huko. Baadaye ikaonekana bwana waifu huwa hapendi, basi twende geto kwangu. Kumbe hawa marafiki wanamtarget huyu kijana wamfanye mteja wa unga. Zamani watu wanauliwa kwa maksudi, wanapewa unga, vijana wanatetemeka kama mashine. Umbombomu walikuwa wamejaa, kila unapowaona wamezizi, anasinzia pale pale, haamki, labda mshtue wazee, basi huyo wazee wazee walikuwa wamejaa kweli kweli. Tena sijui siku hizi wameenda wapi, alhamdulillah, wamevimba mguu hivi mateja. Sasa zamani ilikuwa mtu anafanya vyovyote figisu, amleweshe mtu madawa ili biashara. Ilikuwa biashara kuua watu. Ndio maana China ukionekana na bidhaa kama hizi unanyongwa, na ni sawa yako wewe, si muuaji bwana, unaua vijana wa watu hivi hivi. Marafiki waovu. Sasa hawa mabwana wamekaa na huyu bwana, lengo lao wanataka wamuuzie madawa awe mteja wao. Akishaanza kutumia tu tayari wanamuuzia yeye, mtandao umeongezeka, wenyewe hawayali madawa. Tumia kidogo alosto, sijui wanalamba, sijui wanavuta. Tumia we mtoto mjanja mzima. Kijana yule ya alasaf akaanza kutumia unga. Alipoanza kutumia unga akaanza kuwa mteja. Cha kwanza hamridhishi mkewe tena kitandani, amekuwa affected na yale maunga. Cha pili, kaiba dhahabu zote za mkewe mpaka yeye mwenyewe kajiibia, yeye mwenyewe anajiibia.
ili akapate yale mambo. Cha tatu, kaanza kuwa mchafu. Sasa mwanamke pale hawezi kukaa na mtu kama yule, anataka talaka yake, na yule hata kiacha. Ikawa vurugu kubwa, magomvi mengi, mpaka ndoa ile ikavunjika. So yule bwana ndo analala jalalani. Mwanamke amepata tabu na shida na watoto, amedhalilika na watoto. Na nikwambieni, mwanamke yeyote ukitengana naye ni ngumu kuwapa watoto maneno mazuri juu yako. Kwa hiyo hata kama unahudumia wale watoto watakuchukia, wataamini wewe ni mbaya wa mama yao, umemtenda. Kwa hiyo watoto hawa hawamjui baba mpaka wamekuwa watu wazima na wala hawataki kumjua. Sasa watoto wa leo usishangae wakakuua. Sasa huyu anajutia, ameharibu maisha yake yaliokuwa mazuri, hata familia inaogopa kumchukua wala kumbeba. Kwa sababu akija nyumbani vitu vyote vinaisha, vinaharibika. Na akipelekwa kwenye yale matibabu baadaye hurudia ile ile hali. Lakini alikuwa ni mwenye kujitambua, mwenye akili zake, mchapakazi na maisha yake, ambayo maisha hayo kila mtu anayahusudu. Kilichompelekea hapo rufaka usu, marafiki wabaya. Hivi sasa wallahi, awe mzee awe mtoto, kama una rafiki mbaya mteme mapema, atakuharibia. Ubaya una nguvu, ubaya unarithiwa jamanini. Usiangalie tunafanya kazi pamoja, kama ni mbaya tu wewe kaa naye mbali, kaa naye mbali. Hasa uwe umekutana naye katika ishu ya mahusiano, huo ndo mtihani. Kuna vijana walikuwa hawazini, inshallah very smart, wanasali, katengeneza urafiki na mwanamke ambaye mwanamke hana hofu ya kuziniwa. Sasa hivi umenasa, utoki huko. Niombeeni dua shekhe, nini? Sipendi kuzini, sijui kwa nini. Ulompata mlaini, ukikoa tu anakugea kama peremende, utatoka. Umepata kumba uhenga. Na wanaume unajua tena wanapenda kitonga. Yule mwanamke ambaye asumbui sumbui, hata kama asumbui ndo mbibi shekhe, kama bibi yako. Ah, umekosa haya we, umekosa haya. Atakumaliza, atakusababisha ujute, kwa sababu hiyo ni ngono, na ngono ni kitu kibaya. Hiyo ni zinaa, na zinaa ni kitu kibaya. Mlaini hana hiyo yote, marafiki wabaya. Kwa hiyo kila mmoja atizame kuliani kwake, kushotoni kwake, marafiki zako we ni nani? Amebahatika yule ambaye marafiki zake ni wanadini. Mabwana, nikuombieni kitu, pamoja na hitaji ya bangi na drugs, namshukuru Allah, ile rangi ya bange sijui mpaka one time hii. Najua marungi tu kwa sababu niliona Kenya hayakatazwi. Kenya niliona mirungi, nimeona mtu kavimba shavu anakula kama mbuzi, anakula, wanaita gomba. Huku sijai kuyaona. Nilipofika Kenya kuna radio nilipewa pale, cha kwanza walinionya hicho, bwana ongea yote usije ukaongelea marungi. Hatari, usije ukaongelea marungi. Sasa kumbe hayaongelewi. Nikasema bahati nzuri na mimi sina ukakasi kwa maneno, kwa lazima uongee kila kitu. Wamekataza njia hii, pitia njia hii, alimradi ufike, mengine omba dua. Lakini bange sijui, hayo madawa siyajui. Najua pombe ya boha tu, kwa sababu kule kwetu Tanga ipo. Ipo kule, wakina mama wanakunywa, wamama sio mamangu mimi, wanakunywa wasema wanapunguza mawazo. Lakini hiyo sijui taska sijui nini na changanya changanya tu, hata sizijui. Sizijui. Unajua kwa nini sizijui? Sijawahipo kama maskani ya vijana ambao hawajasalimika. Nilivyojitambua tu nimeishi hapa markazi na madarueshi wenzangu, dawa dawa kwenda mbele mpaka hivi wa leo. Ndio maana unakuta hatujachelewesha familia.
Sasa ukinitizama mimi hapa nilipo tena naona nimechelewa, watoto 10 na kijiji tuwe tunasalimiana vizuri, wakike wapo, tumeelewana eh? Na hata wengine washanipita kimo, kuoa mapema, kuzaa mapema. Kwa sababu ya nini? Troops ile ya marafiki walikuwa wamesalimika. Mimi sasa marafiki zangu wengi walikuwa wazee, na wazee ni watu wa busara. Ilikuwa toka tunakuwa chuoni na sisi na chuo, chuoni nyumbani, chuoni nyumbani. Usincheke ukiniambia sijui kuna Bilcanas, sipajui. Kuna night club sijui, ndo usalama. Lakini kuna wengine mpaka dakika hii wanaziogopa ndoa. Babu asimami ashajichua kamaliza makundi hayo. Wakikaa kundi watoto wa kiume story tu, wanawake tu, na hata hawana hata mia ya kuolea. Wakimaliza hapo wanakimbilia uani kwenda kufanya vitu vyao, wamechoka hoi tabani. Wengine wameelekezana sehemu za starehe, wameenda kununua ukimwi wa buku, ukimwi wa 2000, hiyo UTI ndio usiulize. Ukimwambia kijana tukapime ukimwi, mshagombana. She, tusipeane pressure. Pressure ya nini kijana mdogo we? Pima kwa usalama wako, ijue afya yako. Wameingia ingia. Adinul mar'i, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja atizame rafiki yake ni nani. Ndo mmoja anasema ya Rabbi, nipe rafiki ambaye nikifanya mazuri anifurahie, aniongoze, anipongeze, asinihusudu. Na nikifanya mabaya asishangilie, aniambie bwana, hapa umeenda sivyo, ili umekosea. Uwe na rafiki ambaye ukimjeuria mama yako, ambia huyu mama yako bwana, hata huyu rafiki yangu nakuambia. Nah, leo mzee kaniuzi, anakuuzije mzee wako? Ana hata uwezo wa kukupiga. Mtu anarudi eti si unakumbuka chuoni tumeambiwaje shekhe juu ya wazazi? Lakini unaona rafiki mvuta bange mwenzio, da bwana mimaza kanzingua. Wanazingua wazee, mimi juzi nimemkaushia mzee wangu kweli kweli. Viburi, bange zimewajaa. Mnaenda pabaya. Mnaona mnajua, mnaungua jua. Mwisho baraka ya maisha inakatika. Shauri ya marafiki. Nasaha ya mwisho, hakuna rafiki kama rafiki unaoingia naye katika mahusiano. Ukioa mke, maana ya zawaji ni kitu cha kuchanganyika. Yuzawijuhum dhukurana, kuwachanganyia wake na make. Maana ya zawaji ni kuwa mwili mmoja, lugha fupi. Sasa jitahidi sana, kwa sababu mapenzi yanaathiri moyo. Jini anaathirika na mapenzi, sembuse wewe binadamu. Kuna vijana walikuwa very smart na adabu zao, walipopata marafiki wabaya wa kike hawaswali, wamekuwa wezi, hawana heshima na wazee, wamekuwa tena wezi wa fadhila, wanajisikia. Tuna mtoto tumemlea vizuri, alipooa tu kabadilika tabia zake, kapata rafiki mbaya. Kwa hiyo pia na wewe angalia wakuruka naye vile ulivyo, tafuta mke wa saizi yako, na mke naye atafute mume wa saizi yake kabisa kabisa, kwa sababu athari hiyo ipo. Kwa hiyo hao marafiki hao aina 10 ni marafiki wabaya ambao mtu akiwapata anaanza kuakiwa na jua hapa duniani, na kesho akhera atakuwa hana chake, watamharibia akhera yake. Tafute rafiki mkweli. Ukimwona mtu unakaa naye maneno mawili uongo, huyo mtenge, si rafiki. Na utamjua tu, ukitembea naye utasikia simu zake anadanganya, niko hapa nishafika, ndo kwanza yuko mbali. Mmepewa hela sahihi, hapo mbona bwana, hebu nisaidie, sina hata 100, wallahi, na anaapa huyu muongo. Kaa naye mbali. Ukiwa na rafiki usimpuze, neno moja la pili tusi, huyu kaa naye mbali, mdomo wake mchafu. Yeye akifurahia tusi, akikasirika tusi. Tusi imekuwa kama show off kwake. Huyu kaa naye mbali, kaa naye mbali. Lakini pia ukiwa na rafiki mvivu utajifunza nini kwake? Kaa naye mbali. Mshauri anashaurika, shauriki, kaa naye mbali. Ukiwa na rafiki goigoi, hapendi kheri, msikitini mpaka tulazimishane, hayya ala sala, Anapiga story hapo, kaa naye mbali. Bwana wewe ni mtu hatari kuswali, hatuendani. Ndio maana mtu mwenye akili timamu anagombana na mkewe kwa sababu hataki kuswali, amvumilie engo hiyo tena mpaka ndoa inaita ukakasi, nitakuacha mimi sasa hivi, mimi najua utaswali bwana, uswali huwezi. Lakini kuna watu mke wake haswali wala hana hata wasiwasi. Hivi sasa anaenda anamkuta anachoma chapa, sio kuswali, hajistiri. Haya, huyu naye wa kukaa naye kwa sura hiyo? We mke wako saa nyingine watu wakichungulia amekaa vibaya, mapaja yote nje, alafu hasa mke wako hasa, hii inakuwaje? Kwa mfano, haiwezekani. Yaani mkeo akitokea hata mbele za watu ananukia nukia tu, itakiwa nongwa ianze. Unajinikazaje mbele ya wanaume? Unaletea ukahaba saa hizi. Wewe mbona unaniambia sio kunukia, nisubiri ndani, ila si eti ndio tunataka sifa. Unaona binti alopita hapa ananukia nukia, wife yule. We mweu, wife huyo. Tena saa nyingine sivae nikabu, sijui mke wangu mzuri, pita tu itu, kumbe hajavaa nikabu, ili watu waone chuma kitapendwa hicho. Mwambie vaa nikabu, jistiri mwili wako, we ni kwa ajili yangu basi, si kwa ajili ya mwingine. Lakini mtu anafurahi mke wake kwa sababu eti ni mzuri, ni ulimbukeni, kajianika kwenye mitandao, kwenye mtandao. Hata kama unaona binti yako anajipiga Snapchat, mwambie wewe una matatizo. Angalia, kuna mtu mmoja kamuoa ndugu yangu mimi, na yule ndugu yangu anasoma sehemu madrasa huko. Yule bwana ndo anaongea na ustadhi, wewe ukijisikia kupita nyumbani kama sipo, pita bwana, umwangalie mwanafunzi wako, akamwambia we mwanafunzi gani? Nikamwambia mwalimu wako akija peke yake nyumbani mchome maji ya moto asije tena. Unajua ananihitaji mimi si tablighi jamani, si mtu wa twarika. Mimi ni shaaira. Basi kwa misimamo ambia Ansari Sunna. Eti ni Ansari Sunna. Anaita wahabi wake bwana. Nikamwambia sio wahabi, hiyo ndo haki. Unajua kuna mambo mengine tunasingizia tu mawahabi. Eti mtu mmoja asema unanifanyia tiba, usinifanyie kama hizi rukia za kiwahabi. Kuna rukia za kiwahabi tena? Hakuna rukia za kiwahabi, ile ndo Qur'ani inayotakiwa. Ambia hana dua eti ana hizi rukia za kiwahabi wahabi. Basi rukia ndo suna zenyewe hizo. Mtu asomewe Qur'ani, hizo ni sifa nzuri. Na misimamo ya kidini si ya mawahabi wala Ansari Sunnati Muhammadia. Hii ni misimamo ya Kiislamu. Huu ndio Uislamu wenyewe. Mwenyezi Mungu atufahamishe insha Allah Taala. Tukome hapa. Nitoe shukurani kwa kunisikiliza insha Allah. Dakika mbili kama kuna swali moja, haya hewallah. Tuna dakika mbili, mbili na dakika mbili. Kama kuna swali hewallah, na kama hakuna swali tujiandae na sadaka baada ya sala. Tujiandae kuchangia msikiti wetu na sadaka zetu zitatufikisha mbali bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.